Hivi wewe kweli una akili timamu? Unanichezea mimi Meshaki? Yaani unacheza cheusi chekundu na maisha ya mtoto wangu. Mtoto wangu nimekuja hapa nikakuuliza Paula ni mzima, ukasema Paula amelala na hawezi kuongea sasa hivi, ameshaishia usingizini muda mrefu. Kumbe Paula anaumwa, yuko hospitali mahututi, na wewe unalijua hilo, lakini hujathubutu kuniambia Meshaki kwamba Paula anaumwa. Unajua kabisa mtoto wangu ni roho yangu. Ulikaa ukanyamaza kimya na uko nyumbani kwangu.
Paula anaumwa. Anaumwa na nini? Sikiliza nikwambie Meshaki, hao wanaokuletea maneno wanakudanganya tu.
Hivi unajua wewe unaongea kitu gani? Unajua unaongea kitu gani? Unafungua mdomo kama unaongea na mtu ambaye ni mpumbavu. Kaniitie Paula hapa aje. Paula yuko wapi? Aje hapa.
Ina maana Meshaki uniamini tena? Huyo Paula alikuwepo hapa, lakini unajua ni nini? Yaani amekuja rafiki wa mke wako akamwambia jidai aumwe, aanguke. Paula akaanguka, wakampeleka hospitali. Unajua ni kwa sababu gani? Wanataka kutukosanisha mimi na wewe. Sijui kwa nini Meshaki ufumbue macho yako na kuliona hilo. Unaona mimi naweza kweli kumwacha Paula akaumwa? Siwezi kufanya hivyo, na wewe unajua hilo. Lakini hichi kinachoendelea ni dhahiri kabisa hawataki tuwe pamoja.
Hivi unaona kabisa unanidanganya mimi ni mtoto mdogo. Mimi nimetoka hospitali sasa hivi na nimekuta yale madawa Paula anayopewa ametundikiwa mpaka na drip. Unataka kuniambia kwamba eti Paula alikuwa anaigiza? Ulikuwa unamwosesha vyombo mtoto mdogo kama yule. Hajaenda shule, nimeenda shuleni kwake, mwalimu ameniambia hajakanyaga shule. Sasa unataka kusema nini kuhusiana na hilo? Hivi wewe ni mwenda wazimu? Una akili timamu kichwani kwako?
Nakwambia Meshaki, kuna vitu ambavyo haviko vizuri. Kuna mtu hapo ambaye anacheza cheusi chekundu. Meshaki, mimi siwezi kufanya hayo. Meshaki, tafadhali. Huyo Paula mimi nilienda kumwona hospitali, nilimkuta rafiki wa mke wako. Sijui ni rafiki wa mke wako, sijui ni yule mwanaume. Aliniambia niondoke na hakuweza kunipa mimi nikaongea na Paula.
Mimi nadhani wakati wako wa kuweza kuondoka hapa nyumbani kwangu umefika. Nikuulize tu, yule dada yako Sofia ndiye aliyetaka kuniua ama ni wewe ulitaka kuniua? Kwa sababu inavyoonekana kwa ukaribu kabisa, haya matendo unayoyafanya ni kwamba wewe ndiye ambaye ulitaka kuniua. Sasa uniambie sababu ya wewe kutaka kuniua na kuja kuniambia kwamba mke wangu anataka kuniua ni nini? Kama ulikuwa hutaki kuweza kumfanya Sofia kaumia, ni kitu gani?
Meshaki, mbona habari unazokuja nazo mimi sikuelewi? Hivi mimi na wewe tulikuwa tumekaa pale tunakula sote, ningewezaje kukuwekea sumu? Hiyo sumu ni Sofia alitaka kukuua, siwezi kumsingizia. Meshaki, mi sijui ni nani huyo ambaye anakueleza maneno ya uongo.
Una uhakika ulisikia taarifa hizo kutoka katika kinywa cha Alice? Na kama ulijua hilo, kwa nini hukuleta taarifa mapema mpaka amefungwa mtu mwingine asiyekuwa na hatia? Inawezekana alileta ushahidi ambao sio wa ukweli, kwa sababu hii kesi iko mahakamani tayari na inasikilizwa Jumanne. Sasa unavyoniambia hivi, labda uniambie una vithibitisho gani ambavyo unaweza kunithibitishia hivyo ambavyo alivyoongea huyo Alice, eh? Afande, kwa sasa hivi kwa kweli sina vithibitisho, lakini ikiwa ukinipa muda na uwezo wa kukusanya hivyo vithibitisho, nikaenda kwa Alice nikazungumza naye na kisha nikapata rekodi yake, kwa sababu mimi ni mmoja wa rafiki ambao anawaamini sana na huwa anawaambia kila kitu, na hayo maneno niliyokuja kuyasema hapa hayakutoka katika kinywa changu, bali aliyasema hayo wakati tulipokuwa kijijini, akiwa anataka mimi niweze kuja mjini na niweze kushukia hapo kwa dada yake. Kama una uhakika utatutafutia vithibitisho, unaweza kuchukua huo muda na ukatafuta hivyo vithibitisho, lakini iwapo utaleta taarifa ambazo hazina vielelezo, maana yake ni kwamba huo ni uzushi na unaweza kuadhibiwa. Unanisikia vizuri? Nadhani umeelewa hili, na sitarajii wewe kuweza kwenda ama kufanya makosa. Natarajia uweze kufanya mambo kwa usahihi zaidi.
Nakuhakikishia afande, ukinipatia huo muda nitakusanya tu vithibitisho. Nitamfanya arejee yale maneno aliyokuwa ananiambia pindi tulipokuwa wote kijijini. Nitahakikisha kwamba nimemsaidia Sofia kwa sababu hana hatia. Amefungwa lakini kosa sio la kwake. Alice ana unyama na ana roho mbaya sana. Alice hamfikirii mtu mwingine zaidi yake peke yake. Afande, nakuhakikishia nitakuletea hayo.
Paula mwanangu, unaendeleaje? Vipi hali yako? Unajisikiaje kwa sasa?
Naendelea vizuri mamkubwa. Namtaka mama yangu. Mama yangu yuko wapi mamkubwa?
Paula, mama yako yuko safari na ameniagiza nije nikuangalie. Ndio maana niko hapa mwanangu. Lakini usijali, mama yako atarejea nyumbani siku sio nyingi. Umesikia? Kikubwa ni wewe kula ili uweze kupata nguvu na kuondoka hapo hospitalini. Unaonekana ulikuwa hauli vizuri na una mawazo mengi sana. Paula, unachotakiwa kukifanya ni wewe kuweza kula, uacha mawazo uliokuwa nayo.
Mamkubwa, yule mamdogo mwenye roho mbaya ameniambia kwamba mamangu amefungwa. Alitaka kumuua baba yangu. Mamkubwa, kweli una uhakika mama atatoka? Nimemkumbuka mama yangu. Mamdogo mwenye roho mbaya alikuwa ananifinya mashavu na ananipa kazi nyingi. Hataki niende shule. Nikimwambia kitu chochote hanisaidii kwa chochote. Ananiambia nipike na nile.
Wachana na huyo mamdogo mwenye roho mbaya. Kuanzia sasa hivi utakapopona, utaenda kukaa nyumbani kwangu. Maisha yako yatarejea kama zamani mpaka mama yako aweze kurejea. Lakini pia mama yako sio kwamba amefungwa. Mama yako amesafiri, atarejea tu nyumbani. Unajua anafanya biashara kubwa, na wewe sio mara ya kwanza kumwona mama yako akiwa amesafiri. Paula, msamehe mama yako kwa kukuacha na mama yako mdogo, na msamehe pia baba yako kwa sababu hao ni wazazi wako.
Mamkubwa, mwambie mama apige simu niweze kumwelezea aweze kumwondoa mamdogo kule nyumbani. Mamdogo kule nyumbani anampiga kila mtu, na pia hataki tule vile vyakula ambavyo tulikuwa tunakula zamani. Anataka tule ugali na kabichi, ama wakati mwingine ugali na marage. Hataki tule tena kama mama alivyokuwa anatupa chakula, na mimi nakuwa siwezi kula.
Usijali mwanangu, hayo yote yatakuisha. Teddy, najua hutaki kusikia stori yoyote ya Sofia, lakini nikikwambia namna ambavyo mtoto wake anavyoishi hivi, unajua mtoto wake yuko hospitalini anaumwa, na yule mdogo wa Sofia ndiye ambaye amechukua usukani pale nyumbani kwa Sofia. Yaani amekuwa kama ndo mke wa Meshaki. Huyu mwanaume wa Sofia sijui ana matatizo gani. Na huyu Meshaki sio kwamba eti amedhurika. Nahisi huyu Meshaki amekimbilia nje ya nchi ili Sofia aendelee kukaa gerezani.
Sijui kwa nini lakini unaniletea stori za Sofia hapa. Mimi nimeshakwambia sina mpango wote na Sofia. Alikuwa rafiki yetu, lakini kwa sasa sio rafiki yetu tena. Eh? Mtu yuko mahakamani, bado unamuongelea kila wakati. Kama wewe ni mama huruma sana, si uende huko kwenye familia yake ukaendelee kuendeleza hiyo familia yake, ama ukaendelee kumkaa na huyo mwanae, kwa sababu inaelekea wewe ndo ambaye ni mfanyakazi mpya ambaye umeajiriwa kwa Sofia. Rene, tunashindwa kuongea mambo yetu mpaka tuongee mambo ya Sofia.
Ah, kwani tunagombana Teddy? Mbona umeongea kama vile tunagombana? Teddy, mimi na wewe ni marafiki kuliko hata alivyokuwa Sofia. Kiukweli, hata mimi pia sioni sababu ya kumwongelea Sofia, lakini nilimwongelea tu kwa sababu nilimuona. Na hebu niambie, tunafanyaje sasa? Unataka tufanye nini? Labda nikusikilize wewe jambo ambalo ulilobeba, kwa sababu mimi nikikwambia utaniambia kama mama huruma.
Mimi ninachotaka kujua, huyo mume wake amekimbilia huko nje kwa sababu gani? Unajua ana pesa nyingi kwenye akaunti yake. Hivyo ndo vitu tunatakiwa tuongelee. Kama amekimbilia huko, maana yake hizi pesa kwenye akaunti yake tunaweza kuzitumia.
Mimi ni mkurugenzi wa benki, naweza kufanya kitu chochote na hizi pesa za Meshaki. Hiyo ndo mambo tunayotakiwa tuongelee, na huyo Sofia hatakiwi kutoka kwa sasa, kwa sababu tunatakiwa tuzalishe pesa na hizi pesa ndipo tuweze kuzirejesha.
Ha? Kutumia tena pesa za watu? Yaani kumbe wewe ulikuwa matatizo ya mwenzako unayageuza mtaji.
Acha ujinga Rene, nataka nikushirikishe kitu kizuri sana ambacho ukikubaliana nami tutafika mbali.